Guys, welcome back to my channel. Guys, in case you are new to our channel, this is the Ivano TV, the one and only queen in Gulf Online Media. So guys, wacheni tuongelelee hii maneno. Hii nayo ni ukweli. Mtu asijaribu kuwadanganya. Kuna watu wengine walimaliza contract ya kwanza, wakaenda nyumbani, wakapata zero saving. Hmm? Ikabidi warudi tena Gulf. Sahi wako mara ya pili. Lakini guys, wacha nikwambie, saa hii contract ya pili ndio wamepata akili. Contract ya kwanza hawakukuwa na akili, na mi sijataja mtu. This is the reality, this is the fact. No one will tell you about this. Na mi natakanga kusaidia especially wale wanaenda saa hii, maybe ni mafresha hawajawahi enda tena. That is why I'm here. So guys, kama unaenda Gulf saa hii na ni first time yako, jiulize ni kwa nini watu wamerudi tena Gulf. Ni kwa sababu contract ya kwanza walikuwa wajinga, hawakuwa wanajua kusave, maybe pesa zao zilitumika vibaya. But I'm sorry to say this. Saa hii nimesema wako contract ya pili. After kufika Kenya walirudi na hawakuwa na matamanio ya kurudi tena, lakini walirudi. So iko hivi, wakati ambao unajua guys, kwanza saa hii maisha inaendelea ikienda mbele, ikisonga, yani uchumi inaendelea kupanda kupanda kila siku. So guys, listen to this. Utafika hapa Kenya na you are 300K ama half a million, of which najua kama we ni fresher huwezi enda nyumbani for the first time na half a million. Kama wewe ni domestic worker, kama wewe unafanya maybe kazi hizi professional jobs, unaweza enda nyumbani na half a million and above. So wachani niwaambie, utamaliza contract yako ya kwanza kama ni first time yako, utaenda Kenya, my friend, utaenda Kenya maybe na hata hiyo half a million, but ni rare sana. So tuseme utaenda nyumbani na 300. Utaenda sasa ati juu ulikuwa umefungiwa, unataka kuonyesha marafiki wako vile uko na pesa, unataka kuwa spoil, eh? Unataka kwenda to travel from one place to another, eh? Unataka you, because you don't want to lose your husband ati yeye amekuwa akifanya matabia mbaya na wasichana, hmm? Kuna mwanaume anaweza goja miaka 2 ati ukiwa nje? Mm-mm. Inakuanga hiyo ni uongo. So utataka kumspoil bwanako, but guys, pesa zitaisha au watu watakutoroka na itabidi tena urudi Gulf. Because wacha nikwambie, ndio utaenda maybe utasema oh, wacha niende nikasalimia kazini yangu, wacha niende nikasalimia anti yangu, uncle yangu, shosho, sijui nani, eh? My friend, uta travel. Hiyo ni fare unatumia. Umefika Kenya haujaanza biashara, biashara maybe yenye ukieka itakuwa maybe at least utakuwa unaingiza kakitu kila siku. We hauna hiyo akili, ile akili uko nayo ni kutembelea watu. Hmm? So utatoka from one place to another. Hiyo ni fare unatumia, na huwezi enda kwa mtu na mikono tupu. Hmm? Lazima utafanya ka shopping ama maybe ukienda huko uwaachie pesa. Na ujue hao hawajui kama umefika na half a million ama 300. Wanajua wewe saa hii ni milionea, uko na pesa, umetoka majuu. Hmm? So itabidi wamekuandama. Hmm? Utapikiwa machakula expensive sijui nini. Hmm? Na pia hizo machakula zenye mnapikiangwa na marafiki zenu, your uncles, your aunties, some of them they can even poison you. Some of them they are not happy. Wanafikiria umeland na mamilioni, wanasema oh, mtoto wa nani sijui atashinda mtoto wangu. So be very careful. Mi kwanza nasemanga mahali nimeenda na sijapika chakula mimi si yani mimi sinanga hamu ya kukula kwa wenyewe na sijuangi ni kwa nini. Chakula yenye mimi sijapika ama nikaona ikipikwa nakuanga hard sana kwangu kukula. So maybe unataka kwenda kwa expensive hotel, maybe ukule mapizza, ukule ma KFC, upige picha, utume kwa Facebook, utume wapi, uonyeshe watu sijui this is life after Gulf. My friend, wacha nikwambie, kitakuramba, utashtukia hauna pesa. Juu unatoa na hiyo pesa hairudi.
Unatoa hiyo pesa hairudi. So utashtukia hauna kitu. So my advice is, ukiwa umebakisha 3 months utoke Gulf, anza kujipanga. Sema, oh, niko na 300. Hii 300 by the way naweza anzisha cereal. Hii 300 naweza anzisha tu ka hardware kadogo. Hii 300 naweza anzisha boutique. Hii 300 naweza anzisha spare parts. Hii 300 naweza anzisha saloon na cosmetic. Hii 300 naweza weka kinyozi juu. Watoto lazima wanyolewe, watu lazima wanyolewe. Lakini what I can advise you, never ever in your life usiwahi chukua pesa yote uweke kwa biashara. Kwa nini? Biashara huwa haipeak immediately after umeianza. Maybe it can take 2 months, 3 months depending with the location. Na kama unaanzia biashara, make sure your location iko mahali pazuri. Yani site, there are some factors to consider while starting a business. Na first, ile kitu ya lazima ni site, location. Kwa sababu huwezi enda kuweka nini, yani kuna tu nini zenye unafaa kuconsider. Alafu acheni niwaambie kitu, maybe kama uko na 300 unapaswa kutumia 150, unapaswa kutumia 150 ama kutumia nini, ama kutumia 100. Alafu hizo pesa zingine zitakuwa ni za kuback up. Sijui kama mnanipata vizuri. So please guys, mimi niko hapa kuwachanua, musifike Kenya kiwarambe, eh? Na maybe ulikuanga na boss mzuri, ukamwambia unarudi, akakupea re-entry visa, na wakati ambao umefika wa kurudi bado unaona uko na tu pesa, hmm? So boss wako anatafuta kadama mwingine, na maybe boss wako alikuwa mzuri, hmm? Ungerudi. So guys, msipotezwe na marafiki. Marafiki, unajua guys, mimi naambianga mtu, ukitaka kujua rafiki wa ukweli ama kazini wa ukweli ama relative wa ukweli, uncle wa ukweli, auntie wa ukweli, jifanye tu uko stranded. Unateswa, unataka ticket. Na uambie ni pesa mingi, uambie hata ni 150K. My friend, ule mtu atasimama na wewe, huyo ndio mtu mtrue, mtu mtrue, mtu genuine. Lakini ile siku utawaambia uko stranded, my friend, wote wataingia kwa giza. Hata hao wenye unasemanga ati your uncle, sijui your brother, your sister, wote wataingia kwa giza. Wanafurahianga tu wakati wenye unawatumia pesa, ati unawaonyesha uko majuu, eh? Wacha nikutumie basi 1000, eh? Ati mtu anakuambia, oh, sijui nimesota huku kesi, ati unamtumia 10,000, 1500. Mimi nijikute nikitumia mtu hata 50 bob. Na hiyo mateso yote. Alafu unaona, by the way guys, wacheni niwaambie kitu. Saa hii watu wamenunulia watoto wao very expensive Christmas gift. Wamewanunulia manguo zile expensive. Wamesahau kama kuna January. January kitawalamba viproper. Kenyans in Gulf countries, please don't be used by these Kenyans. Kwa sababu wataanza kuwatafuta January. Oh my God, imagine mtoto wangu anaenda PP1. Imagine my son ana join sijui grade 1. Oh, sijanunua mfuko, viatu. Na wewe mtoto wako hakwenda outings Christmas, hakwenda hata mahali kusherekea tu, na unasema uko majuu. Watoto wa watu wameenda wakaspoiliwa, wakashukwa vizuri, wakatembezwa kila mahali, wakapelekwa kwa hoteli, wakakula expensive foods. Watoto wako wamevaa sijui aje, sijui nini. Sasa wewe January ni wewe wa kupigiwa simu. Oh my God. Imagine nilitumia wanasemanga hivi, oh my God. Unajua pesa zangu nilisahau nikaweka kwa fixed account. My friend, enda kwa manager wa bank atakutolea pesa kwa fixed account. Eh?
Ataenda akutolee pesa ukienda kwa bank manager. Huwa wanatoa. My friend, let no one come to you telling you, "Oh my God, akinisaidia na 5,000, pesa yangu nilisahau nikaweka kwa fixed account." Eh? Mwambie akukome. In fact, mwambie uko na genuine urgency, akuje muhaso huko. My friend, that is when she or he will disappear. Hata kuomba tena. Gojeni tu, mtaona January, mtaona January. Hey, hawa watu ni wajanja. Na ukiambia mtu akuje umtafutie job, hawezi. Mimi nagoja mtu ani try me at your own risk. Hmm? Mtajua the Ivano TV with her true colors. That is when you will know me. By the way guys, mimi huwa sipeanangi pesa. Pesa yangu nitoe hivi nipee mtu. Na vile mi nimechomekea huku najua my friend nakwambia nimekonda. Oh my God, Jackson waambie. Huku Kenya maisha imepanda. Shule sio free. Nakumbuka shule zilikuanga free. Saa hii sio free. Mtoto wa grade 2, grade 1, PP1 wanalipa kama watu wa high school. Kwa hivyo Team Strong, mkiitishwa pesa mnatuma pesa. Hmm? Huku maisha imepanda manzi. Huku ni kunoma, nyi kaeni huko, nyi kaeni huko. Kama ni kukuja mnakuja vacation, mnaenda Dubai, mnaenda Qatar na msijaribu kwenda Canada ama Germany kwa sababu kitaenda kiwarambe, kwa sababu najua hamna genuine agency. Mtatafutiwa visit visa, mutaenda kulala huko kwa streets, mutaenda kudeportiwa na at the end of the day, mumetumia pesa, either umechukua loan ama ukadanganya mamako akauza shamba. Jamani, mtoto wa watu. So guys, do some due diligence. Ukipata agent wa Canada, of course they will trick you, these people. Hmm? Watakwambia, "Oh my God, tunakutafutia visa. This is a very legit visa. Ebu can you check it online?" Of course utaona ni genuine. Watakulipia ticket, utawapea 300. Si unataka kazi, hujui kimekuramba. Ukitaka kazi, unaenda unajitafutia kwa online. Okay? Cheni mimi nimalizie hapo. Sina mengi ya kusema. Guys, kama nimekosea, mimi naomba mnisamehe. Na please, in case you're not to our channel, we urge you to subscribe, share, like and turn on the notification bell. Bye bye. I love you. Mwah.